Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Naomba uelezee pia hili. Niliona Baba Levo juzi jana kwa mimi kwenye interview alisema kwamba kuna baadhi ya wasanii hawatakiwi kabisa kushindana na Diamond kwa sababu hata level zao bado ni ndogo.
Ndio.
Wanakutana wote kwenye kuomba pesa na wakishapata pesa utaona mboko mbugani na nini wameenda kuwatoa wapenzi wao. Moja kwa moja wananchi wakamlenga Harmonize kwamba yeye na Baba Levo wanaokota wote pale kwa Mzenji.
Ni kweli. Ndio.
Kweli kwamba Harmonize ameishiwa kwamba amekuwa omba omba kiasi hicho?
Hakuna msanii asiyeomba. Diamond anaomba, Alikiba anaomba, Baba Levo mwenyewe anaomba, Harmonize anaomba, Marioo anaomba, mimi mwenyewe naomba, huenda na wewe pia unaomba. Hakuna mtu ambaye haombi, inategemea tu anawasiliana na nani na amekutana na nani. Kwa hiyo jambo la kuomba kwa alilosema Mheshimiwa Baba Levo ni maneno tu ya kutupiana kama yalivyo maneno mengine. Wajua Baba Levo naye pia ni mtu wa utani, ni mtu mzuri, lakini wakati mwingine lazima ajue anazungumza nini. Kumsimanga mwenzako unapokwenda kuomba sio jambo zuri, lakini trust me, Diamond, hakuna mtu anaomba kama Diamond Platnumz. Diamond anaomba, niomba omba siwezi
Diamond anaomba sana.
Ah, ah,
kukueleza.
Anaomba sana hela.
Anaomba mno.
ah, ah.
Bora Alikiba, Alikiba unajua ana kiburi fulani hivi.
Mm.
Lakini Diamond anaomba mbaya.
Mm.
Wewe unadhani ma Rolls Royce haya yamekaaje pale? Wewe unaambiwa kuna gari moja la kifahari pale jina sio lake.
Eh, mama, mama, sema kweli.
Kweli? Ila alionunua juzi nini?
Mimi na upendo, mimi nampenda Diamond Platnumz.
Najua.
Tunapofikia kwenye masuala ya kuzungumza ukweli, tunaongea tu.
Mm.
Kama watu wanataka kusema kwamba
Diamond, wewe ile Wasafi yenyewe anayoimiliki pale, yeye ana share tu. Ina mwenyewe. Sasa sikaomba omba wewe. Japo kuomba sio vibaya.
Mm-mm. Eh, eh.
Kuomba sio jambo baya, kuomba ni jambo zuri tu.
inawezekana Tanzania katika wasanii ambao wanaongoza kwa kuomba Diamond anaongoza.
Diamond ndo namba moja. Take it from me.
Ii. Mbona Diamond anaongoza?
Diamond anafuata Harmonize. Si unajua Harmonize anafuataga nyayo za Diamond.
Ah, ndio.
Kwa baba na mtoto anaongoza kwa kuomba.
Akicheza hivi Diamond na yani Alikiba labda wanne hivi.
Au watano. Au tunaweza kumweka hata namba 9.
Alafu anafuatia sasa namba 3 Baba Levo mwenyewe.
Eh.
Take it from me.
Basi hebu ipange hiyo list vizuri kwa wasanii ambao wanaongoza kwa kuomba.
Twende tu kwenye tano bora.
Twende tano tano bora hizo.
Tano bora ya wasanii ambao wanaongoza kuombaomba.
Mhm.
Wa kwanza ni Diamond Platnumz.
Mhm.
Wa pili ni Harmonize.
Mhm.
Wa tatu ni Baba Levo.
Mhm.
Wa nne twende na Marioo. Wa tano kwa haraka haraka Alikiba.
Ndio naomba kweli.
We Marioo, we uogopi?
Mario, mtoto gani?
Show za Marioo zote Maagizo na EFM wanasimamia. Anafanyaje kama haombi?
Wow.
Ana hela kuwalipa EFM. We Francis unamjua hela anayopokea event moja?
Eh. Sasa anataka mpunga wake mkononi.
Alikiba naye mmiliki wa Crown kabisa bosi.
Mziki wa stage kwanza za Francis Majizo unajua bei gani? Mziki wake unajua bei gani? Sasa unataka kuniambia Marioo haombi?
Toka nje.
Mimi nataka tukitoka
Tafadhali jamani, kuomba sio dhambi. Tuishi na watu vizuri jamani.
Hapo sasa unajua kuna tofauti kati ya kuomba na omba omba. Inabidi uweke sawa pia.
Kuomba sawa, omba omba ndio hiyo hiyo moja.
Omba ni mazoea, tabia zile.
Omba omba.
Omba omba kama umezoea yani.
Hiyo hiyo moja.
Tabia yako.
Hiyo hiyo moja. Hiyo hiyo moja.
sawa sawa. Tukija kwenye kumaliza bwana, tunamaliza na hili.
Sawa, malizeni maliza.
Mimi nilichokipenda ni baada ya kuona familia ya Diamond Platnumz wakaona isiwe kesi, kwa nini tusiende Kenya tukamuone Nasib JR, anaitwa Nasib JR?
NJ.
NJ akaenda kuonwa Nasib JR. Baada ya kuonwa Nasibu tukamwona Tifa hapo, tukamwona ndugu yetu yule mwingine jina lake nimemsahau, lakini nimependa bwana, kuna namna wenyewe wamependana familia, ila mbona kama sijamuona mtu mmoja Zuchu.
Nani?
Kaka, kama mke wa kaka ilitakiwa watoto wakienda kutembeleana na Zuchu naye awepo kama mama, lakini
Zuchu ni ngumu tena kuwa karibu na ile familia. Ni ngumu tena kuwa karibu na ile familia. Watakutana tu kwa mara moja tap, wataongea kidogo, labda watasnap nini, wakimaliza kila mtu ataondoka. Ni ngumu tena, imeshashindikana.
Imeshindikana kabisa Zuchu kuwa karibu na ile familia.
Ile ni mbaya.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi tu. Unajua kwenye mambo kama haya sio mambo ya kuwashabikia sana. Imeshindikana kabisa wakiwa nyumbani au kwenye occasions tofauti tofauti.
Ndio maana kuna video nyingi Zuchu haonekani, hata za nyumbani.
Imekuwa ngumu sana.
Lakini
Kwanza tayari Zuchu alikwisha pigwa marufuku kuwa pamoja na wale watoto. Nakumbuka kuna wakati Zuchu alikuwa yeye ndo anawaenda wale watoto, anaenda nao beach, anaenda nao.
Na yeye ndo alikuwa anawapeleka out. Ndio nakumbuka video zilikuwa nyingi.
Tayari marufuku ilimfikia, na ndio maana kwa sasa marufuku.
Nini ilimfikia? Marufuku.
Alipigwa marufuku, akaambiwa marufuku kutembea, kuwa karibu na hawa watoto. Inasemekana sababu zipo nyingi, mvutano wake
Maelewano.
tayari tulishazungumza kutokana na maneno ya hapa na pale, Zuchu alihisi kwamba pia hawa ndugu sasa wataniingizia kitumbua changu mchanga.
Ni kweli.
Sasa ndugu wenyewe wakasema tafadhali.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi yapata karibu mwaka wa pili sasa tangu aondolewe kwenye ile gorofa, bado aliingia siku moja akala keki nje, gari kabaki na nguruma, akatolewa hapo haraka haraka, akarudi kwenye gari akaondoshwa.
Hajaenda. Tolewa na walinzi.
Lakini Diamond bado anatumia gari ya Zuchu hiyo. Anatumia sana, tunamuona nayo.
Sema gari ya Diamond
Alinunulia Zuchu yake.
sawa, lakini sema gari ya Diamond.
Na uhakika ilikuwa na namba yake na jina lake. Tukitoka hapo,
Wewe muulize Lava Lava.
subiri kwanza mama. Tukianza na swala la Lavalava la kununuliwa gari alafu jina likaandikwa Diamond.
Muulize Lava Lava. Yaani Lukamba ilikuwa imebaki kidogo. Naam.
Limkute. Hapo hapo kwenye hili swala la Zuchu kupigwa full stop. Kama tunakumbuka mwaka jana kwenye hili sakata sakata lililopata kutokea nchini kwetu, ndugu zetu walitoka wakaenda nje ya nchi na walipiga picha na video walirekodi wakiwa sehemu moja.
Ndio. Ndio.
Alianza Madangote akaiposti, siku mbili tatu naye akaja Zuchu akaiposti. Yaani kuna namna kama walitaka kutuonyesha hawakuwa pamoja.
Ndio.
Hivi uone hapa kama kuna kamchezo fulani hivi tunachezewa, hawa watu wanazungumza ujue.
Hapana. Hapana, hamna mchezo. Kama nilivyozungumza, mimi sipindishi. Na wakati nazungumza haya jamani, nawakumbusha sisi ni binadamu, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, tuwaombee Mwenyezi Mungu afanyie wepesi.
Ndio. Ila leo na kesho. Ndio.
Unapoombea wenzako heri, na wewe linakurudi heri.
Amin.
Tuwaombee, na sio kwamba wanapenda, imetokea. Nikiwakumbusha Zuchu na familia ya Mama Dangote walikuwa marafiki mtiki na mtaka, wanavaa nguo pamoja, mitandio sare sare, hereni sare sare, wanaenda kukopa kwa masonara pamoja, wanaenda kukopa sehemu za mapafyumu pamoja, yani nare nare.
Nakumbuka. Sare sare. Ndio. Ndio.
Lakini leo hii ukiona hawaelewani, tusiwatakie vibaya, tuwaombee.
Ni kweli.
Tuombe.
Ni kweli. Hapo hapo kwenye swala tukiona hawaelewani tusiwatakie vibaya, tuwaombee.
Ndio.
Kama tunakumbuka vizuri, pia nataka nikukumbushe leo tuje na stori za zamani. Kuna mmoja aliwahi, kuna mtu aliwahi kusema, tukitazama nani ndugu yetu Esma alikuwa karibu sana na Zuchu kipindi kile ambacho Zuchu hajatambulishwa kama mke wa Diamond.
Na kipindi hicho Esma anatembea na Harmonize. Yeah.
Ushakumbuka? Lakini ghafla tu ushoga umehamia kwa Tanasha. Ushoga umehamia kwa Tanasha. Yaani tukitazama mawifi wote ambao waliwahi kupita kwa Diamond, Esma hajawahi kujiweka pembeni nao. Wote walikuwa nao urafiki wa karibu, picha nyingi, kila siku maposti, lakini kwa Zuchu imekuwa tofauti. Ama Esma naye kapigwa full stop, au ni kutokana na hii sakata la mwanae pia kuambiwa Sky kwa
Si nimekuambia wamepishana hawa. Na kwa sasa Tanasha amekuwa kama ndio fimbo ya kumchapia Zuchu.
sababu ya kumchapia Zuchu. Jamani.
Kwa hiyo nafasi ya kuwaombea narudia tena tunayo.
Jamani. Ndio.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Ndio.
Naamini Zuchu roho inamkereketa vipi? Esma roho inamkereketa vipi? Kwa hiyo mwisho wa siku tuwaombee tu, tuwatakie kila la heri.
Ndio. Lakini mimi nimependa kauli ya Diamond bwana. Alisema hatuachani. Ulisikia ile?
Nilisikia lakini ikanikumbusha kipindi yuko Nazari. Alizungumza akiachana Nazari atatembea kwa magoti hapa na wapi.
Afrika waje.
Kwa hakuna chochote kilichotokea, wakaachana na maisha yakaendelea, akatuletea wengine na wengine. Kwa hiyo
Na kila siku tukatambulishwa wapya.
ndio ni kaka zetu hawa, ni wadogo zetu hawa, kwa hiyo vijana hawa, kwa hiyo hapa na pale, haba na haba, Tunawaacha. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Nataka tumalizie na hili bwana.
Ndio.
Kitu ambacho mi nimekipenda pia ni kusikia Ricardo Momo karudiana na mkewe. No, mwenye anajiita Mrs. Ricardo.
Ndio, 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 ndio.
Ila hichi hapa nimejiuliza pia inakuwaje? Kwa sababu kama tunakumbuka juzi ilikuwa birthday ya Mama Malaika, eh? Tulimuona Mama Malaika kapostiwa, alafu maneno matamu kweli aliandika pale. Momo hongera bwana. Aliandika birthday mpenzi wangu, mke wangu, Malaika, maneno mengi mazuri aliandika pa.
Shemeji yangu Momo.
Ina maana Momo kamrudia mkewe na yule mkubwa na huyu mdogo, kwa maana Momo sasa hivi ana wake wawili, eh?
Hakuna kitu nafurahi kama kuona waliogombana wamapatana, wamerejeana, wamerudiana.
Wanapatana. Ndio, ndio,
Mashallah, jambo jema mno.
ndio.
Mimi kwanza Malaika nimpongeze mno mdogo wangu yule, nimpongeze sana.
Hongera.
Hakuna mtu ambaye amepewa crown kwa sababu ya kubadilisha badilisha wanaume. Mwanaume mshazaa naye, unaenda wapi tena Malaika cute? Huyo huyo mumeo Ricardo, shemeji yangu Ricardo, na wewe nakupongeza sana. Nino nilimuona na niliwahi kuposti habari yake, anaonekana kurudiana kwa Mama Malaika na Ricardo kulimuuma. Kaona amekataa, taki mimi tena sio mke wa Ricardo, sio nini. No, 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 Nino, we bado mdogo, mrembo, na ujue kabisa umeolewa na kijana wa Kiislamu ambaye dini imemkaa vizuri shemeji yangu Ricardo.
Ondoa za matala kawaida. Mashallah.
Kwa hiyo kaeni muyaenzi mapenzi yenu. Mke mkubwa umemuona Nino, na we mdogo mumpende mume wenu Ricardo, mtu smart sana.
Sawa.
Yeah.
Zungumza nao jambo.
Jamani mupendane.
Wapendane.
Mupendane.
Ila ukiweza unaujua.
Mapenzi. Mapenzi ni majani popote uchanua. Yameotea kwao. Jamani mupendane.
Wafanyaje? Mimi niseme asante sana.
Mupendane. Shukrani, karibuni.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.